Ndege hiyo ya kampuni ya SAX inasemekana kuondoka Kitale mwendo wa saa 10:15 jioni ikielekea Nairobi, safari ambayo ingechukua muda wa saa 1. Kawaida ndege hufuata njia iliyoko katikati ya mabonde ya Mau na milima ya Aberdare, njia hiyo ikiwa Kitale, Eldoret, Njoro katika kaunti ya Nakuru, Naivasha, kisha milima ya Ngong ambapo hubadilisha mkondo na kuingia Nairobi, ndege ikiweza kutua katika uwanja wa Wilson Lang'ata au Jomo Kenyatta Embakasi. Japo halmashauri ya usafiri wa ndege imetangaza kuwa ndege hiyo ilibadilishwa njia ili itue uwanja wa Jomo Kenyatta badala ya Wilson, mkondo wake haukufaa kubadilishwa ulivyobadilishwa. Ndege hiyo sasa ikiaminika kuwa baada ya kufika Nakuru njia yake ilibadilishwa na kuelekea upande wa Jabini katika msitu wa milima ya Aberdare. Marubani walio na uzoefu wa njia hiyo wakisema milima ya Aberdare iko mbali sana na njia ya kawaida wanayofuata hata wakati hali ya anga inaharibika na kuwalazimu kubadili mkondo. Wataalam wakisema ikiwa rubani atahitajika kubadilisha mkondo kutokana na matatizo ya anga ni kwa muda tu ili kukwepa kizingiti kama vile wingu zito, na anapolipita basi anafaa kurejea kwenye njia ya kawaida hadi kutua anakoelekea. KCAA ilitangaza kuwa rubani wa ndege hiyo aliwasiliana na maafisa uwanja wa ndege mara ya mwisho saa 11 na dakika 2 siku ya Jumanne. Ujumbe wa rubani wakati huo ukiwa wako tayari kuanza kushuka ili kutua. Baada ya ujumbe huo, ndege haikupatikana tena hadi siku mbili baadaye, ambapo ilipatikana ikiwa imegonga mwamba katika msitu wa Aberdare. Wataalam wakidadisi huenda rubani alibadilisha njia na kutumia mkondo uliokuwa wa ndege, na alipofika Aberdare akakosa kuinua ndege ili kukwepa milima ambayo ilikuwa juu kuliko ndege na kugonga mlima. Wadadisi wengine wakisema labda vifaa vya ndege vinavyosaidia rubani kufahamu aliko vilifeli na hapo wakasalia bila jawabu la kujikwamua. Mawasiliano na wasimamizi wa uwanja wa ndege alipofeli, ajali ikatokea. Mkurugenzi mkuu wa KCAA Kapteni Gilbert Kibe akisema uchunguzi umeanzishwa na idara inayochunguza ajali ya ndege na kuwa utahusisha kupekuliwa kwa mabaki ya ndege kubaini chanzo cha ajali kutokana na vifaa vyake. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.